Future kidogo, kitu yenye itakuwa next week on Thursday. Mimi naye unajua the funny thing about mimi tu ndo mpinga serikali mwenye support Gachagua. Kuna kitu wenye naona hapo na Wakenya wengi hawaoni. Gachagua hawezi kuwa kiongozi hii Kenya. Wewe ulikuwa impeached kwa sababu ya ukabila. Kazi yako ni kulia tu gema gema, watu wangu mlima mlima. Sahii tumechoka na wewe. Ukabila imefanya hadi watu sahii hawezi pata kazi. Unaenda kuitisha kazi, wanaona uko na mapua kubwa, we ni Omondi, we ni Otieno, wewe hupewi kazi. Huyu ni mweupe sana, huyu ni Mkikuyu. Hapa hatuwezi fanya kazi na Wakikuyu, hupewi kazi. So unaona venye ukabila imeaffect kila mahali. Imeaffect hadi uongozi na bado huku kwa wananchi pia imeaffect. So Gachagua, mimi nataka kukuambia, wewe endelea tu kukaa US. Uli upgrade ukabila yako. Wewe ulikuwa mkabila Pro Max, sasa una upgrade ukabila yako iko US. Umeenda kuambukiza Donald Trump hiyo tabia yako mbaya. Donald Trump usikuwe kama huo nyangarika. Nataka rudi hapa Kenya, serikali ijue venye itadili na yeye. Tumechoka na mwanasiasa mkabila. Kama sisi wananchi ndo tumekataa ukabila, mbona huo mtu mmoja anatuharibia? Si ashikwe ekwe ndani. Nataka Gachagua ulanda hapa Kenya haraka haraka, serikali ikushike na ikiwezekana hata wakufinye hiyo makende yako, kwa sababu hadi hapo nyuma Raila pia alishikwa miaka 8 na bado Kenya iliendelea. So hiyo ati nasikia ati Kenya kutaungua moto, hakuna moto yenye itaungua. Mtu yote mwenye atajaribu kwenda airport welcome huo jamaa huo Gachagua ashikwe na awekwe ndani. Hata kama ni mimi mtaniona kwa hiyo airport, muone ati yeye hao ameenda ku welcome Gachagua, mnishike na mumweke ndani. Gachagua, wewe ni kama laana kwa wananchi. Kwanza nataka kushukuru wale wazee wa Njuri Ncheke, walikuwa watu 100 plus, walikuwa wanainua marungu zao juu wakilaani Gachagua. Endeleeni kulaani huo kiongozi mpaka jinyonge. Unajua nyinyi wa Kenya hamjui, huyu Gachagua atakuwa worse hata kuliko Kasongo Kaongo. Nyinyi hamjui. Akikuwa hapo atakuwa ananyima hizi hawa viongozi wengine kupeleka maendeleo kwa kaunti zao, atakuwa na wanyima. Atakuwa anasema yule mzee yule Raila yule si waliungana na ndugu yake Kasongo. Hatutaki Wajaluo kwa hii party yetu. Ukijaribu kuenda haufuati njia yake, wewe unakuwa impeached ama unawekwa kando, unatengwa. Kwa hivyo Gachagua, wewe umekosea wanasiasa wenzako na bado umekosea wananchi. Ukiangalia hapo nyuma, wewe ndio uliorganize kondoo za Uhuru zikaibiwa, miti zikakatwa. Hapa kwa wananchi wewe ndio unatumia majenzi uende maandamano, watoto wa watu wanakufa. Tujaiona Gachagua hata akihudhuria hata mazishi ya jenzi moja.
Malizia.
Instead tunaona kina Eric Omondi, Babu Owino na watu wengine, which means Gachagua anatumia watu kuingia kwa uongozini. Gachagua, wewe ni laana kwa wananchi. Kuja Kenya haraka, serikali ikushike na ikufinye makende na uharakishe. Asanteni.
Rais yuko kwa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge. Mimi nataka kujibu Karen Nyamu na nataka nijibu pia serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba hakuna kitu ambacho inajulikana kama empowerment ambayo inafanywa, na kama ipo watuletee cheti ya pikipiki, logbook. Na hii nataka kuomba Wakenya, endeni pale katika kwenye ile video ya Mheshimiwa Rais akiendesha pikipiki katika kwenye Ikulu, angalia ile reflector, angalia ile pikipiki ni TVS alikuwa anaendesha. Sasa ukuje jiulize, hizi zingine juzi iletwa Jacaranda ni ya kampuni gani? The same same Nyamu anatujibu ati watu wawili watatu ndio wanapiga kelele. Kama kuna watu wakora ni people like Nyamu. Wao ndio wanafanya serikali hii, wao ndio wanajibu. Anauliza swali rahisi. Pikipiki ilitoka Jumamosi? La hasha. Ati ilitoka Jumapili. Mheshimiwa Prime Cabinet Musalia Mudavadi akatweet akasema pikipiki zote zilirudishwa katika kwenye kampuni. Ni nani anasema ukweli na ni nani anadanganya Wakenya? Nataka kusema kitu kimoja. Jacaranda, Bunge la Mwananchi haitakuwa mambo ya kuosha Dhambi ya Mheshimiwa William Ruto. Jacaranda bunge haiwezi osha dhambi ya Mheshimiwa Governor wa Nairobi Johnson Arthur Sakaja. Hatuwezi. Juzi tumeona few goons wamepewa 10,000 10,000 ya bunge la mwananchi Jacaranda, 10,000, only 10,000. Then wanakuja kudanganya ati tunasimama na rais. Ndio sisi tupa rais yupi? Rais amekuja hapa akadanganya ndugu wetu mkubwa Mosi wana anapewa kazi na pesa iko wapi? Baada ya kujua mawe. Bwana, nataka kusema Jacaranda kuna wajinga. Kama kuna wajinga ni wale mlipea 10,000 akuja oshe dhambi zetu. Mimi ni mjukuu wa bunduki kama wa Kisumu na baadhi wetu people like Nuru Okanga, hatutaosha dhambi ya Mheshimiwa William Ruto. Hatuwezi osha. Ninarudia, hakuna chochote ilipeana kwa maswala ya empowerment. Kama mambo ya mkokoteni sawa, mambo ya car wash sawa, mambo ya kinyozi sawa, lakini mambo ya pikipiki haipo. Na tunasema so, tunarudia na tunakanusha ya kwamba hizo ni vitu za uongo. Kama zipo Lower Savannah watuletee pikipiki na tulete logbook mwenye alipewa. Ndugu zangu, hatuwezi danganywa. Serikali hii kuna mtindo ya kudanganya. Tumeona kule Busia, tumeona kule Bungoma, wakati wanawake ama wamama wamejitokeza kuambia Mheshimiwa Wetangula, tulikuwa hapa tukafanyiwa masuala ya empowerment, lakini hatujakabidhiwa pesa. Hao ni wamama wa Bungoma. Wetangula akasema kwamba atashughulikia, hajakuja tena kushughulikia. Tumeona kule Kisii Osoro pia mama wakigawana shilingi 64. Tumeona pia Ukambani the same same scenario ambayo inafanyika. Then tunaambiwa tunafanyiwa masuala ya empowerment. Nataka kusema kitu kimoja. Jiuliza saa hii Mheshimiwa Rais anasema ati wameleta kitu ambacho inaitwa Nyota. Sijui una dial, sijui ojinga, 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 then unapata pesa. Nataka kusema kitu kimoja. Shilingi 50,000 ukigawia vijana 70, kila kijana anatoka na shilingi 700 na shilingi 14. Kama wewe umefanya masuala ya Sabatia, shilingi 50,000 gawia vijana 70, kila mmoja anatoka na shilingi 714. So shilingi 714 itabadilisha maisha ya kijana hipi? Ndugu zangu wa Kenya, let us wake up. We as young people and young women. Kenya ni nchi yetu. Tutasimama kwa ajili ya ukombozi. Tutasimama kwa ajili ya mambo ya kuleta usawa. Mimi ni Mkenya daima, mimi si mkabila, wala mimi nahubiri maswala ya amani, but hatutadanganywa kwa misingi ya ukabila. Wameitana kwa misingi ya ukabila. Chama cha ODM yenye haina maendeleo, chama cha UDA yenye jawa uongo, wanaenda kumkutano siku ya Jumatatu wakujadili namna watatunada, watatununua na madai ya uongo. My friend, kijana kutoka Luo Nyanza, just wake up. Wachana chama cha ODM. Hawana maslahi yako hata kidogo. Kule Mombasani, wachana chama cha ODM. Msimame kidete kama jamii ya Pwani kwa masingi ya nyinyi wenyewe kama jamii. Land grab inafanywa Pwani. Kwa nini wasungumuzi? Wabunge wa ODM wa Mombasa wamo ndani ya serikali wa Pwani mzima. Wanasifu Mheshimiwa Rais William Ruto, lakini squatters wamejaa pwani la nchi. Shamba zao zimenyakuliwa na watu wametoka nje ya pwani. Kwa nini viongozi wao wazungumuze? Spika ya Senate Jeff Amason Kingi yumo ndani ya serikali. Mheshimiwa Ali Hassan Joho Sultan yumo ndani ya serikali. Kwa nini wasizungumuze tatizo la mpwani? Wanasema Ruto 10, Ruto anafanya. Ruto 10, lakini wananchi wale wadogo wa pwani ambayo shamba zao zimenyakuliwa na bwenyenye, ni nani atakayepigania mpwani? Nasema hivi, wakati ni sasa ya kupigania taifa la Kenya. Na ninataka kuomba vijana, usikubali kuchukua shilingi 10,000 kupiga mjukuu wa bunduki. Usikubali kuchukua 20,000 kunyonga mjukuu wa bunduki. Usikubali kuchukua 100,000 kwa sababu wewe mtu mmoja unataka kunyonga Nuru Okanga. My friend, the end of the day mama yako ndiye atatangulia kukufa kabla mjukuu wa bunduki kukufa, kwa sababu dawa haipo, barabara ni mbovu. Atakufa kwa sababu hakuna dawa. Atakufa kwa sababu hatuna manasesi ya kutosha, kwa sababu wewe umekubali kununuliwa na pesa yako ambayo ingejenga barabara. Naambia kijana, wakati ni wetu. William Ruto, rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya, hana formula wala agenda ya kufanya mageuzi katika maisha yetu kama vijana. Hana.
Nilikuwa Ikulu na ninarudia tena, zile ni kipindi ya pikipiki. Hatuwezi ruhusu taifa letu kudanganywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi ningependa kuambia Mheshimiwa Rais, najua wewe ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini zingatia masuala ya ajira. Ajira unaweza ibunu pale Dandora, Dandora Dam. Ukienda pale dam side ya Dandora inaweza ajiri zaidi ya watu 8,000. Ukijenga kiwanda itatengeneza sitima, itatengeneza mbolea, itatengeneza vitu kadhali, vitu mingi. Lakini unatudanganya na madaa ati tusifu Ruto 10. My friend, hakuna mjinga. We are learned na tunajua yale ambayo unafanya. Tutaweka bayana jinsi ilivyo. Sisi Kenya ni yetu. Mkiamua kuwa baadhi wetu, well and good. Akina Robert aliuliwa, Odhiambo Mbai aliuliwa katika lango la Bomas of Kenya kwa sababu alikuwa anataka ugatuzi, wenye wako wanataka ugatuzi wakamnyonga. But time comes ambao vijana sisi tutachukua mamlaka through akina Babu Owino, through akina George Natembeya. We are ready kuchukua uongozi wa taifa la Kenya ili vijana wapewe kandarasi na wajenge taifa la Kenya. Asante sana, Mungu awabariki.